Mimi naitwa Namapa S. Namapa, ni msanii wa kuchonga vinyago, nachongea hapa Mwenge, Dar es Salaam. Hii kazi ya kuchonga vinyago nilianzia mwaka 1968. Badala ya kushindwa kuendelea na masomo ya shule, basi shemeji yangu kanichukua kaanza kunifundisha vinyago hapa hapa Dar es Salaam.
Hii sanaa ya kwanza MV Samia Hassan, huyu mama ni mwana mazingira, ambapo nimempa rangi ya kijani. Yeye ndiye alikuwa anazungumzia kuhusu mifuko ya lambo isionekane hapa nchini. Halafu na vile vile akaenda kupanda miti Dodoma, kwamba iwepo miti mingi kule. Kwa hivyo nikampa hii rangi ya kijani. Halafu hii ya pili MV Majaliwa, huyu ni waziri mkuu. Yeye alishirikiana na rais kuhakikisha kwamba mchanga wa madini hauondoke ambapo ulikamatwa kule na kuchimba madini. Halafu na hii ya mwisho MV JP Magufuli. Hii ni kwamba MV Magufuli kwamba hii ngalawa kwamba imepewa nchi 16 iongoze. Kwa hivyo hii itatembelea kwenye nchi zote zenye bandari, kwenye nchi za SADC.
Changamoto zangu ambazo nimezikutana nazo ni nyingi. Kuna wakati mwingine biashara inakuwa mzuri, mara nyingine biashara haieleweki. Basi hizo changamoto ambazo zinachangia mpaka kufikia leo mwaka 2020. Mafanikio sawa, anaweza kunipima, lakini mafanikio yangu nashukuru kwamba nimepata banda kukaa na watoto wangu nimewasomesha kwa kazi hii ya kuchonga vinyago. Kuna wakati mwingine watalii hawaonekani hapa, wanafikia mara kwa mara Kilimanjaro huko wanarudi. Sisi tunakaa tunawasubiri watalii watakuja hapa waje. Wakija tena watalii si kwa huko Manyara, hapa Dar es Salaam wanakuja, lakini si kama wanavyokuja kule mikoa ya kaskazini kule. Kwa hiyo wanakuja wengi sana kuliko hapa Dar es Salaam. Baadhi ya viongozi wetu au wizara waangalie mara nyingine watalii kule waelekeze na Dar es Salaam kuna sehemu za kutembelea vile vile. Maana nayo ni sehemu kama wanakuja watalii Dar es Salaam watatalii Dar es Salaam vile vile. Lakini kila mara wanauona mlima Kilimanjaro, wanaona wanyama, lakini na sisi Dar es Salaam kuna sehemu za kutembelea vile vile, kuna bahari, kuna fukwe mzuri vile vile. Lazima waje kuziona huku. Mimi kwanza nashukuru Watanzania kwa kufanya kazi kwa bidii. Tuitikie mwito wa rais kwamba hapa ni kazi, tufanye kazi kwa bidii ili tupeleke nchi yetu mbele. Tukifanya kazi nchi inakwenda mbele. Tusikae tu tunaongea ongea maneno hayafai. Tufanye kazi nchi iende mbele. Hizo ninatoa sana shukrani kwa Tanzania, tufanye kazi jamani.